Serikali ya Tanzania yatoa tamko baada ya wachezaji wa mpira wa Tanzania kushikiliwa na jeshi nchini Angola kwa madai ya korona. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Kiuli 17. Habari za muda huu mtazamaji, lakini pia msikilizaji wangu wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Februari 12, 2021 zilisambaa taarifa juu ya wachezaji wa mpira toka hapa nchini Tanzania kushikiliwa na jeshi kule nchini Angola. Iliripotiwa kuwa wachezaji hao wameshikiliwa wakidaiwa eti baadhi yao wamekutwa na ugonjwa wa COVID-19 corona. Hivyo walitakiwa wachague moja, kukaa karantini au kurudi nchini Tanzania. Taarifa za awali zilieleza kuwa msafara wa watu 32 wa klabu ya Namungo toka Tanzania umezuiliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luanda nchini Angola baada ya mamlaka za nchi hiyo kudai kuwa wachezaji watatu na kiongozi mmoja wamepimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa korona. Yadaiwa kuwa timu ilibaki uwanja wa ndege kwa masaa mengi huku utata ukitawala kutokana na mamlaka za nchi hiyo kutaka msafara mzima ama urudi Tanzania ama uwekwe karantini. Lakini mwisho wa siku iliamriwa msafara mzima wa klabu hiyo kuwekwa karantini kwa siku 3. Namungo ipo Angola kuchuana na Club Desportivo 1 de Agosto katika mechi ya kombe la shirikisho ambayo ilipangwa kupigwa Jumapili ya Februari 14 nchini humo. Kufuatia hilo, serikali ya Tanzania imetoa kauli juu ya timu hiyo kushikiliwa kule nchini Angola. Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa kule bungeni ameongelea kuhusu timu hiyo kuzuiwa na kushikiliwa na jeshi la Angola. Waziri Mkuu amesema pia kuwa serikali imeshawasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania juu ya hatua stahiki kuchukuliwa kwa kilichofanyika kule Angola. Waziri Majaliwa amedai kuwa upande wao wameona ni mbinu za ujanja ujanja tu za kimichezo. Tumsikilize hapa.
Mheshimiwa Spika, asante sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa soka la vilabu, naipongeza sana timu ya Namungo FC kwa kufanikiwa kuvuka hatua mbili za awali kuelekea kwenye makundi ya shirikisho, kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia niwatakie kila laheri kwenye mchezo wao utakaochezwa kesho Jumapili huko nchini Angola, ingawa timu hiyo mpaka sasa inashikiliwa na jeshi la nchi ya Angola, ikiwa ni siasa za kwenye michezo. Sisi kama Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje inalifanyia kazi jambo hilo ili timu hiyo iweze kushiriki michezo na irudi nyumbani nchini.
Mtazamaji wangu wa Limo Media, hayo ndiyo aliyoyasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri wa Tanzania, juu ya kushikiliwa kwa wachezaji wa timu ya Namungo. Kwa taarifa zaidi usikae mbali na Limo Media. Once again, mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.